Naam, habari za asubuhi mtazamaji wa Daily News Digital, karibu sana ikiwa leo ni Januari 27 ya mwaka 2021. Karibu sana ili niweze kukupitisha na kukujuza yale yaliyojiri katika vichwa vya habari magazetini kwa siku ya leo. Mimi naitwa Maria Kalonga, mkononi mwangu nikiwa na gazeti la HabariLeo, gwiji la habari Tanzania, bila kusahau gazeti la Daily News, the National Newspaper. Pale unapotupia macho katika gazeti la HabariLeo, habari kubwa kabisa inasema serikali yaonya wauza mafuta ya kupikia, ukurasa wa pili. Dr. Mwinyi aipongeza JWTZ kwa kazi nzuri. Habari hii imesindikizwa na habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi akisisitiza jambo wakati alipozungumza na mkuu wa majeshi ya ulinzi Tanzania General Venance Mabeyo wakati alipofika Ikulu Zanzibar jana kujitambulisha. Habari hii unajipatia ukurasa wa pili gazeti la HabariLeo. Watuhumiwa 67 utoroshaji mifugo wasakwa. Watoroshaji wa mifugo na mazao yake waanza kukamatwa kuanzia leo, yani jana. Wakamatwe mara moja. Tuanze na hawa 67 ambao wanajulikana walipo. Ukurasa wa 4 gazeti la HabariLeo. RITA watoa talaka 221 da, ukurasa wa 3. Magufuli kuzindua shamba kubwa la miti kufanya ziara Shinyanga siku mbili, ukurasa wa pili. Wizara ya hadharisha wanaoagiza magari nje, ukurasa wa 3. Wahamiaji haramu 40 wakamatwa Shinyanga, ukurasa wa 4 gazeti la HabariLeo, gwiji la habari Tanzania. Tugeuke sasa kujua yale yaliyojiri upande wa burudani na michezo. Simba kujipima na Al Hilal leo. Ozil aaga mashabiki Arsenal, ukurasa wa 22. Ndairagije abadili gia angani Chan. Dickson Job aahidi raha Yanga, huku bodi ya utalii kutumia ngumi kutangaza utalii, ukurasa wa 23 gazeti la HabariLeo tunaliacha hivyo, na sasa tunatupia macho katika gazeti la Daily News, the National Newspaper. Habari kubwa kabisa, JPM ametoa somo la utu. Habari unajipatia ukurasa wa 3 gazeti la Daily News. Wafanyabiashara mafuta ya kula waonywa kuongeza bei, ukurasa wa 3. Mwinyi aipongeza JWTZ, ukurasa wa 3, huku aagiza magari watahadharishwa, ukurasa wa 3 gazeti la Daily News, the National Newspaper. Upande wa burudani na michezo ni kufa au kupona Stars pamoja na Jini leo. Ukurasa wa nyuma utapata habari hiyo kwa kina zaidi. Malindi zimamoto leo ndo leo ligi ya Zanzibar, na Khalfan achukua nafasi ya Mwambusi Yanga. Ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Daily News, the National Newspaper utapata habari hiyo ambayo ndio inatuhitimishia uchambuzi wa magazeti kwa siku ya leo. Shukrani sana mpenzi mtazamaji kwa kuwa nami kuanzia pale tulipoanza kujuzana habari kubwa kurasa za mbele, tukajuzana pia habari kubwa upande wa burudani na michezo, lakini nikusihi tu usiache kutupata katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter. Kote tunapatikana kama Daily News pamoja na HabariLeo. YouTube tupate kama Daily News Digital. Subscribe, like, share na comment ili upate habari hizi kwa kina zaidi. Nikutakie siku njema. Mimi naitwa Maria Kalonga.